Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1, at Ben K Chumba na vile vile at Sarafin_Robi.
Naam, mtazamaji, tuendelee na taarifa ambapo tunaripoti kwamba waziri wa teknolojia ya mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owallo amesema serikali iko radhi kutekeleza mfumo wa mawasiliano ya kidijitali kama njia ya kubuni mbinu za gharama nafuu kuwasaidia vijana wabunifu kutumia talanta zao kujinufaisha.
Akiongea mjini Kisumu alipokagua Studio Mashinani ambao ni mradi wa serikali unawezesha Wakenya wenye talanta kunakili mziki wao bila malipo, waziri alisema serikali imejitolea kuhakikisha nafasi za kidijitali zinachipuka zitatumika kikamilifu kuwafaidi Wakenya.
There are a lot of artists who come here, sir, and I feel that's an important point to just.
Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owallo amesema serikali itategemea barabara kuu ya dijitali ili kubuni mazingira ya kustawi kwa uchumi wa shughuli za ubunifu.
Apart from the free Wi-Fi's, we are also setting up 1,450 digital hubs at the lowest administrative units within the ward. This is a space where the youth can get trained, get the requisite ICT skills, and then we reach out to tech companies so that we match them with the digital jobs within the digital space.
Owallo alikuwa akiongea alipozuru studio za Studio Mashinani mjini Kisumu. Studio Mashinani ambao ni mradi wa serikali uliojengwa kwenye ardhi ya shirika la utangazaji hapa nchini KBC unatoa fursa kwa wanamuziki wenye talanta kote nchini kunakili muziki wao bila malipo.
Tapping into the untapped talents at the grassroots levels within the creative economy. We have quite a number of youth with a lot of potential in areas like music, but who do not have access to finances for purposes of recording. So this is actually what gave birth to the Studio Mashinani concept.
Studio 7 jijini Nairobi, Mombasa, Kitui, Gatanga na Kisumu tayari zinatoa huduma zao huku nyingine 4 zikiendelea kujengwa katika maeneo ya Kisii, Kakamega, Eldoret na Garissa. Wakati huo huo, waziri amekariri kuwa atashinikiza kuboreshwa kwa shirika la utangazaji hapa nchini KBC.
So re-engineering the content is imperative. We must re-engineer our content so that it is responsive to the needs of the market. The other issue that we need to address, of course, is staff motivation. We have got staff that is a bit demotivated, perhaps because of historical issues. We are going to undertake a job evaluation to ensure that we come up with salaries and benefits levels that are not just internally competitive, internally equitable, but also externally competitive.
Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.